Kwa majina naitwa Zeno Bosco, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya BR Real Estate Developers Limited. Tumekuja Arusha mwaka jana, tuna miradi miwili kwa sasa. Mradi wa kwanza huko Meserani, jirani na Duka Bovu pale, tulikuwa na viwanja 644 na hapa tuna viwanja 632 na hivi viwanja vina matumizi mbalimbali. Utaratibu wa upimaji wa hivi viwanja, tunaanza na town plan ambayo tunatengenezwa kutoka halmashauri, inapitishwa na Wizara ya Ardhi. Baada ya kupata hizo taratibu zote hizo, ndio tunakuja kwenye upimaji. Ukiangalia hapa viwanja hivi vina vipimo tofauti. Kuna square mita 450 au 20 kwa 25 ambayo ni square mita 500. Tuna viwanja vikubwa tofauti tofauti, lakini bado tuna zile huduma za kijamii zote zipo. Kwa mfano kama tuna maeneo ya shule hapa, tuna maeneo ya kanisa, tuna maeneo ya hospitali, tuna maeneo ya kuweka hizi supermarket, masoko ya kisasa hayo. Na tumeshatengeneza barabara zote kama ulivyoziona Mheshimiwa DC. Kwa hiyo tuko tayari kwenye mauzo. Lakini tuna mkataba na Benki ya Amana kwa ajili ya kusaidia hivi vikundi, wafanyakazi, hata watu binafsi, hata wafanyabiashara. Kwa hiyo ukichagua kiwanja hapa kwetu, ukikidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa, basi Benki ya Amana itakulipia kile kiwanja, wewe utalipa kule Amana kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3. Kwa wanasema mrahaba ambao ni nafuu sana. Na pia ukija kwetu sisi ukitaka kulipia kwetu, lakini ukija Amana kama umekidhi vile vigezo, utakuta hicho kiwanja kwa mwezi unalipa labda shilingi 145,000, 150,000, 150,000. Ukija kwa mtu wa kawaida ni kama ni wastani wa shilingi 5,000 kwa siku hicho kiwanja utakuwa unalipia kama utakuwa umelipiwa na Amana Benki. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatamani kila mtu apate kiwanja hapa bila kujali uwezo wa mtu, ni mtu wa hali ya juu, mtu wa chini, mtu wa kati. Tunatamani kila mtu aweze kumiliki kiwanja kilichopimwa, na pia itasaidia kuondoa hata migogoro ya ardhi pia, kwa sababu hapa hakuna mtu atakuja hapa alalamike kwamba kiwanja changu kimepunguzwa, barabara imezuiliwa. Ndio miradi tunayofanya kwa sasa, na tuna miradi mingine Dar es Salaam, Kigamboni, tuna miradi Bagamoyo, tuna miradi Ilala, sehemu moja kunaitwa Mvuti, na Chalinze pia tuna miradi. Kwa hiyo leo tumekuja kuwaonyesha ni nini tunafanya, na tunashukuru pia kwa support yako Mheshimiwa DC.